Jinsi ilivyo, matokeo yake unayapata ndio unayaona. Mimi ninachokizungumza kinatokea. Mimi nilimkataa kocha mechi ya kwanza hapa na nikasema kwa kocha wetu tukaenda ugenini tunafungwa, tulifungwa tujafungwa. Nikasema kocha akiondoka Simba anafanya vizuri, leo tunafanya vizuri. Kwa nini? Tunapiga measurement football, kitabu tunaita mathematical football. Tunajua mpira upoje. Umeelewa vizuri? Leo hii Matola anaweza nikakuuliza maswali rahisi mwandishi. Matola hii mechi yake ya tatu akikaa kwenye benchi wana Simba wanaondoka wanacheka wanafurahi. Uongo?
Kweli.
Na ndio mechi tatu pekee za Simba tumecheza kwa mpira mkubwa ambao kasimama Matola kwenye benchi. Na washauri viongozi wa Simba, huyu kocha mweusi tumwangalie. Kocha mweusi tumwangalie kwa jicho la ngapi? La tatu. Kwa nini kae kwenye benchi timu inafanya vizuri? Inawezekana wachezaji wana mapenzi na kocha, nyie hamjuagi mpira. Mpira inawezekana ukawa kocha lakini wachezaji hawakupendi na ukaonekana wewe mbaya. Alafu kwa mpira wachezaji wanampenda kocha, wanacheza mpira kwa kujitoa. Matola hapa mechi ya tatu timu inashinda magoli mengi kama Simba wanaondoka na furaha. Hamjifunzi kitu tu. Kwa hiyo lazima awe mzungu kwenye benchi. Kwa hiyo lazima tuwete Wahindi kwenye benchi. Kwani kwa Matola mweusi pale na kipara chake kuna shida gani? Si kocha, si chat vyeti anavyo vyeti ana. Akae. Akae timu icheze mpira. Timu sinacheza hii unaona? Kwani shida yetu sisi benchi awe mzungu au shida yetu timu icheze mpira? Nakuuliza mwandishi, Simba shida benchi akae mzungu au shida timu icheze mpira?
Hayo sasa ni ya kwako.
Wewe nakuuliza, wewe si mtu wa mpira football. Si timu icheze mpira tuweke kocha mzungu kwenye benchi akae mzungu hata tukifungwa na tatu kakaa kwa anavuta sigara. Tukae hivyo. Football. Sisi tunaangalia mpira. Tutakufurahia endapo timu yetu inafanya vizuri. Mimi siwezi kumsema vibaya Matola wakati mechi zake tatu zote ika kwenye benchi timu inacheza mpira mkubwa. Nimseme kwa nini? Siwezi kumzungumza vizuri Pantev, mechi mbili tunafungwa kiuzembe, nimzungumze vizuri kwa nini? For what? Yaani kwa kipi? Mimi na mapenzi na mtu mimi. Mimi na mapenzi na timu yangu, sina mapenzi na mtu. Ukifanyia mema Simba, mimi jezi refu 45 hii hapa. Mapenzi ya timu yangu, ukifanyia mema timu yangu nitakusifia. Ukifanyia timu yangu vitu ambavyo vieleweki, hata uniroge sikusifii na nitakusema. Unaoje Oma ndio anasema wachezaji, wanasema wachezaji. Mchezaji akicheza chini ya kiwango, usipomwambia jirekebishi. Huyu Mpanzu kwa Shamoto anaona clip wote wanamsema. Kaenda kureview mechi kaangalia kwa anacheza chini ya kiwango, kaongoza juhudi leo Mpanzu.